Insha utapata wakati utapewa karatasi yako ya insha, unajua saa ni saa 1:45. Kwa hivyo unapaswa kusoma maagizo dakika 5. Ukifika pale kwenye unasoma maagizo dakika 5, na ni muhimu sana. Unachukua dakika 10 kuchagua maswali, kwa sababu maswali yatakuwa mangapi? 4. Unachukua dakika 10 kusoma maswali. Kisha kila insha unapaswa kuandika kwa dakika 40. Ukiongezea hizo, wakati karatasi zitakusanywa kabla hujakamilisha. Kila insha ukikamilisha kuandika lazima uangalie kama dakika hizo 40 zimekuwa pale, umetumia vizuri, na kudondoa makosa pale mwisho dakika zingine 10. Kwa hivyo utapata karatasi hii ya insha ina maswali 4, na swali la kwanza utapata pale, ndio maana umeambiwa usome maagizo. Wakati mwingine usomi maagizo, lakini wakati wote nakwambia wewe soma maagizo. Swali la kwanza ni lazima, na unapata ni insha ya kiuamilifu. Insha ya kiuamilifu zote zina muundo tofauti. Ukiangalia zina sura, hizo insha zina sura. Kwa mfano inaweza kuwa ni barua rasmi, ni hotuba, ni mazungumzo. Unaweza kupata pia ni kumbukumbu, ni hotuba, inaweza kuwa ni ripoti, ni barua kwa mhariri, ni tahariri, ni wasifu. Inaweza kuwa ni mahojiano, ni memo, inaweza kuwa pia ni ripoti. Au utaangalia ile insha, barua ya kirafiki, inaweza kuwa pia ni mahojiano. Kwa hivyo wewe mwenyewe angalia tu wasifu, dialojia, ilani, arafa, tulisoma barua pepe, si ndio? Inaweza kuwa pale katika swali au hata resipe. Swali la kwanza, hizo ni insha za kiuamilifu. Kisha kutoka pale kuna swali la pili. Swali la pili utapata ni mjadala. Mjadala ndilo swali la pili. Swali la pili, ukiwa hata kama umepewa mada aina gani, umeambiwa jadili, lazima uandike pande zote mbili. Kuna kuunga mkono na kufanya nini? Kupinga. Kuna kuunga mkono na kufanya nini? Kupinga. Kwa hivyo pande mbili lazima zionekane. Kwa hivyo kupinga kusipungue, kama unapinga au unaunga mkono kusipungue nini? Haya mbili. Unaweza kuandika haya, zinakuwa lazima uandike zisipungue haya 8. Kwa hivyo unaweza kuandika haya 2 unakataa, na 6 unafanya nini? Unaunga mkono. Si ni sawa? Au unaweza kuwa unakataa au unakana ile mada kwa hoja 6 na 2 unafanya nini? Unakana. Huwezi sema umeunga mkono mada yote, ndio maana umejadiliwa. Si ni mjadala? Lazima kuwe na pande mbili. Usipinge kwa aya moja ama unge mkono kwa aya moja tu peke yake. Hapana, haiwezekani. Inaanza 6-2 au unakwenda 5-3. Si ni sawa? Au hauwezi fanya hivyo, lazima. Na unajua haya ya kwanza si ni utangulizi, alafu katikati sasa unaunga mkono na unakana vile nimekuelezea, alafu tumesoma mjadala, alafu aya ya mwisho lazima uchukue uamuzi upande ule unataja hapo, unasema ndio maana tunasema hivi, kwa sababu hoja si unaona ni nyingi. Lazima uchukue msimamo katika haya ya mwisho. Hiyo ndio sura ya mjadala. Na mjadala anwani yake pale juu, usianze mjadala kuhusu, andika ile mada peke yake. Si ni sawa? Mjadala wenyewe utaniambia ni mjadala. Andika anwani. Andika anwani kwa sababu swali la pili, ukiangalia baadaye nikifunza kuhusu anwani, swali la pili mada yake ipaswi kuzidi maneno 6. Unaelewa? Haya, swali la tatu nakuwa ni methali. Na tumesoma methali. Iwapo hujui methali ile maana yake usiandike. Kwa hivyo methali, swali la tatu ni methali na kisa kiwe kimoja. Na nilikwambia kama hujui maana ya methali usiandike ile insha. Na huwa naambia wanafunzi kama insha ya methali haijaletwa lazima usifanye ile insha ya methali. Ukiangalia wakati wote, wakati utafanya mtihani wako wa KCSE, kanseli inaweza kuletea methali, na ile methali ambayo wewe unajua maana yake si ile walikuwa wanakadiria. Ndio maana nilikwambia haya ya kwanza ya methali usieleze maana ya methali, uende moja kwa moja kuelezea nini? Kisa, kutoa kisa. Na kisa kiwe kimoja. Na kisisimue. Na muhimu nilikwambia lazima ukiandika insha ya methali uwe na zile pande mbili. Asiyesikia la mkuu mtaka cha mvunguni shati haba na haba. Lazima kwanza aya kama ngapi? Kama 6 kuwe na haba na haba, Alafu afanye nini? Ajaze kibaba kwa ya zingine mbili. Si ni sawa? Usiweke ya moja ndio anakuja kuanguka. Vile tu tumepanga katika mjadala, pia katika lazima sehemu mbili za methali. Na unajua hapo kichwa samani kiwe ile methali, kisiwe methali tofauti. Iwapo umeambiwa andika insha ya methali kuhusu hiyo methali umepewa ndio mada, si unajua hivyo? Usiandike tofauti au kisawe cha ile methali nyingine, hapana. Ikiwezekana kabisa nimekuambia ukwepe. Swali la nne, na hapa ndio mnapenda, ni swali la mdokezo. Mdokezo, na mdokezo unaweza kuwa ni mdokezo ule utangulizi ama ule wa kuhitimisha. Si unajua hivyo? Maneno hayo umeandikiwa hapo ni muhimu sana. Ukisahau neno moja, ukatae kuandika hapo kwa hayo maneno ya kufungua kama ndio umepewa au yale ya kuhitimisha, usahau moja, umejitungia swali, nakupa 02. Kanseli itakupa 01. 01. Kwa sababu umejitungia swali, umetoa hayo maneno wapi? Umepunguza au umeongeza maneno mengine. Iwapo umepewa mdokezo, wakati nilikuwa nafunza mdokezo nilikwambia umepewa mdokezo tangulizi, ukiandika ule mdokezo lazima ile sentensi ukamilishe, si ndio? Kwa maneno kama mengine tatu, kamilishe ile sentensi. Iwapo ule mdokezo umeanza, usiweke kitone pale alafu anze sentensi mpya, si ndio? Uendeleze kwa maneno mengine kama 3 4. Alafu ule mdokezo ndio unakupa mwongozo, unazungumzia nini. Kuna neno ambalo ni moja hapo ni mtego, inakuelezea hiyo insha yote inahusu nini. Usianze kutengeneza insha vizuri vile mnapenda mambo ya mapenzi yawe ya mapenzi, hapana. Au sana mnatengeneza hivi inakuwa mambo ya kanisa, Bwana asifiwe. Hapana. Angalia mdokezo unakulenga wapi. Tumesoma mambo haya. Wakati mwingi pale huwa naona wanafunzi wakisahau ni pale mmepewa mdokezo wa kuhitimisha, unasahau sana. Insha hii huwa alama ni za chini sana kwa sababu unasahau kuweka mapambo. Nakwambia ukifanya swali la nne uweke mapambo. Tunasema hapo uweke methali pale ndani, uweke nini tena? Tashbihi. Uweke misemo pale. Ivutie, mapambo ya lugha yawepo. Na kisa kile kisisimue. Na kisa chenyewe kiwe na taharuki, kinatuonyesha taharuki. Yaani taharuki tunataka kujua nini kinaendelea baadaye. Kwa hivyo tuangalie mambo ya anwani. Insha zote hizo nne, anwani inapaswa kuwa vipi? Anwani nimekwambia lazima iwe herufi kubwa na ukamilishe kwa na upigie nini? Mstari. Nilikwambia na mstari ni mmoja, si mistari mingapi? Wewe usiocha madoido. Mstari ni mmoja. Kisha kusiwe na kitone. Ukiandika mada kusiwe na kitone pale mwishoni. Ukiweka kitone inakuwekea 01. Kanseli kule pia inakuwekea 01. Umekamilisha insha. Si ukiandika mada upaswe kuweka kitone, kuweka kitone, umesema umekamilisha. Kwa sababu kichwa kinapaswa kuwa sasa ndio utangulizi wa ile insha. Nakwambia tena. Katika insha ya pili na ya nne, ya pili nimekwambia ni mjadala, ya nne nimekwambia ni gani? Mdokezo. Kichwa kisizidi maneno ngapi? 6. Si ndio maana nimekwambia usianze mjadala kuhusu, andika mjadala unahusu nini moja kwa moja. Usizidi maneno 6. Usianze kuunga mkono na kukata. Hapana, mada umeshapewa pale, andika. Na pia mdokezo, na wakati mdokezo nataka kutahadharisha, mdokezo usipeane mada ya nini? Ya methali. Na sasa hivi nimekwambia ubunifu unaangaliwa pale na ule mtahini, kwa sababu ubunifu si kwamba sitawahi sahau. Kila mtu anaandika ndoto ya ajabu, kila mtu, hakuna mtu ajui. Yaani huwa anashangaa. Na lazima kila insha iwe na nini? Na kichwa. Lazima iwe na mada. Insha zote za uamilifu, si nimekwambia ni swali la kwanza. Lazima kichwa kitaje insha yenyewe. Unasema pale ripoti kuhusu ukosefu wa usalama nchini. Swali la kwanza unaanza kutaja kwanza insha hiyo. Ripoti kuhusu kumbukumbu za, si ndio? Unaanza unataja, unaanza tawasifu ya mahojiano kuhusu, si ndio? Kwa sababu tumesema insha ya kwanza unaweza kuzidi maneno ngapi? 6. Tumesema hivyo hata methali ile umepewa pale. Kwa hivyo unataja, usisahau hivyo.
Tumesema pia tumezungumzia kuhusu methali. Kuna jambo jingine sijasahau. Wakati unaandika insha pale, kabla hujaanza kuandika ile insha, naandika insha ya kwanza, nambari ya kwanza. Naandika insha ya ngapi? Ya 4. Usichanganye insha. Na nimekwambia uandike 2, usiandike 3. Wewe ukiandika 3 ile ya mwisho nafanya nini? Naondoa, hata siangalie. Hata kama ndio uliandika ndefu. Na nakutadharisha, ndio maana tukianza nimekwambia mambo ya muda. Nimekwambia mambo ya muda kwa sababu moja utapata umeandika ndefu, hiyo nyingine umeandika nusu na unakataa karatasi kunipa. Kanseli wakati wa mtihani pale. Wakisema wanaua wanapiga nini? Kengele, muda umekwisha. Wewe umeandika nusu kurasa. Na kumbuka insha zote lazima ziwe na maneno mangapi? 400. 400 ni kurasa 2.5. Sasa ndio wewe hata kuandika kurasa 2.5 hivyo alama zako zinadorora. Wewe andika kurasa moja na kusaishia chini ya ngapi? 10. Vile kanseli inakusaishia ndivyo nakusaishia. Usianze kusema oh, hati yangu sijui ni ndogo nini nini. Kanseli wanaangalia zile kurasa na unaangalia vizuri, unaona zile kurasa wanakupatia nyingi sana huwezi ukajaza. Kuna maudhui katika insha. Maudhui katika insha ndio muhimu sana, na maudhui lazima yawe 8. Maudhui lazima yawe 8 au zaidi, na yawe mazito mazito. Na nakwambia wakati wote lazima maudhui yaandikwe kwa aya. Na mimi kila wakati nakwambia, na nimeanza kukufunza hapa na ukakataa kabisa. Sasa hivi nakwambia enda uandike, anza kuandika tu vile ulifunzwa shule ya msingi. Haki nakwambia ile kazi nimefanya hata hakuna kitu. Nilisaisha insha, nimesaisha. Si nyinyi, si kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza. Yaani mpaka nimewacha tu niachie Mungu. Nimekueleza namna ya kupanga kazi. Si nikakwambia vuka mstari. Kwa kazi hii nakwambia vuka mstari ndio yule anakusaishia, anajua hii aya, si ndio? Anakwenda aya nyingine. Wewe unafuata ule mtindo wa kule ulifunzwa kule. Unaanza kuingia foleni, unaanza kuingia kwenye mstari ndani kwanza, alafu unaanza unachanganya kila kitu. Wewe andika vile ulifunzwa huko, kwa sababu sasa nimechoka, usivuke mstari hata ukitaka. Wale ambao wanasikia vuka mstari. Na hakuna kuacha nafasi wakati unaanza aya, si ndio? Wewe andika hivyo ule wa kusikia. Au wengine we andika vile ulifunzwa huko. Andika kila kitu vile ulifunzwa, kwa sababu sasa tumefika mahali ambapo usikii na hutaki kusikia, kwa sababu kama na huwa nakwambia vizuri. Kama pale nje uweze kusikia maagizo, nakwambia weka blausi yako ndani, chopeka ndani, usiuachilie. Ukiulizwa kwa nini umefanya hivyo, kuna jua. Kwa nini umefanya hivyo? Maagizo utafuata ya insha. Hata nikikwambia kama nimesimama pale. Kwa hivyo nakwambia nini? Insha yako yoyote ile insha unaandika ipaswi kupungua aya 10. Kwa nini ipaswi kupungua aya 10? Kwa sababu wakati wote aya ya kwanza inakuwa ni nini? Utangulizi, si ndio? Alafu maudhui nimekwambia ni ngapi? 8. Kisha hitimisho si nimekwambia ni aya ya mwisho? 1. Kwa hivyo nikiangalia ile insha yako ipaswi kupungua aya 10. Na kila aya iwe na maudhui moja. Ukitaka kupata maudhui wakati wote nakwambia kwanza toa ile hoja, elezee ile hoja, ielezee, toa maelezo, kisha suluhu. Hata kama hujaambiwa usuluhishe, toa suluhu ya jambo hilo hapo. Yaani unaambiwa hoja unaitoa, unaulizwa vipi, kwa hivyo, na unatoa mfano. Kwa hivyo ina maana gani ukitoa hoja hiyo, ukielezea na ukitoa mfano? Ina maana kuwa kila aya inapaswa kuwa isiwe na mistari chini ya 5 hadi 7. Yaani ukiangalia aya, kila aya kwanza aya ya pili hadi ya 8. Aya ya pili hadi ni ya 9. Unapaswa kuwa kila aya isipungue sentensi 5 hadi 7. Zikipungua kabisa ni ngapi? 5. Lakini katika kuhitimisha na utangulizi unaweza kuandika sentensi ngapi? 2 hadi ngapi? 4. Pale mwanzo unaweza kuandika tu sentensi mbili, si kutanguliza, au mwishoni kuhitimisha unasema naunga mkono upande huu. Unaweza kutumia sentensi 2 hadi 4. Lakini kwenye hoja hapa, kwa sababu nimekwambia unaandika hoja ndio sentensi ya kwanza, kisha unatoa maelezo, unatoa suluhisho hata kama hujaambiwa usuluhishe kitu, kisha unatoa mifano. Inapaswa kuwa hivyo.
Katika swali linalohitaji suluhisho, hilo lilitokeze katika sentensi ya mwisho katika kila haya. Lakini sasa utapata maswali kama yale. Kwa hivyo suluhisha hata kama hujaulizwa, hata kama umeulizwa nini, suluhisha, jaribu kutafuta matatizo na athari zake pale ndio upate pale na uwe na uhalisia, uhalisia. Uhalisia wa mambo, tunazungumzia mambo ambayo yanatendeka. Unaulizwa nani, umepewa mada pale, umepewa insha ya mjadala, umeambiwa namna ya kufanya nini, jinsi mwanafunzi ndiye nini, ndiye anapaswa kudhibiti nini, nidhamu shuleni. Mwanafunzi ndiye anapaswa kudhibiti nidhamu shuleni. Unakuja pale unasema hiyo ni kazi ya mwalimu. Sasa umeulizwa swali unasema hiyo ni kazi ya mwalimu, na mwalimu ndiye anasahihisha kazi. Wewe pale kuna mambo ambayo lazima uepuke katika insha kutoka leo. Usizungumzie mambo ya kisiasa. Mambo ya kisiasa yanaleta hisia, si watu wanapigana. Mtu unaona akimkata mwenzake pale na au viongozi hawakujui. Achana mambo ya siasa. Hata wakati utakuwa unafanya mtihani wa kanseli, nakwambia vizuri. Utakuwa pale unazungumzia chama kimoja pale na ule anakusaishia ni wa kingine, si ndio? Atakupa sufuri. Binadamu ni binadamu. Epuka mambo ya ukabila. Epuka mambo ya ukabila pale. Wakati unatoa mifano, epuka mambo kwenye insha, mambo ya ukabila na mambo ya kidini. Sijui nitakusisitiziaje mambo ya dini. Utaanza kusema pale labda watu wamekwambia, oh, ukiangalia Waislamu wanafanya mambo haya mabaya, wewe mwenyewe mtu kila siku anakwambia Waislamu wanafanya hivi, wanafanya hivi, Muislamu apate insha yako. Ndio maana haya mambo unapaswa kuepuka katika kuandika. Unafikiria kwa nini unaambiwa? Unaambiwa, lakini unajua watu hawapendi wao wenyewe kuwa na utulivu. Unajua imani inapaswa kutupa sisi utulivu, haipaswi kutupiganisha. Mimi huwa sielewi imani ambayo sikutoka nikiwa nilianza kujua imani, sijaona imani ambayo inafanya watu wazozane. Mali pia tuendelee. Katika swali lililo na sehemu mbili, umeambiwa faida na hasara. Na nilikwambia, si nilikwambia mjadala. Usiseme unasema hoja saba za kuunga mkono na moja ya kufanya nini? Ya kukataa. Aghalabu kukataa ukatae ngapi? Mbili. Na sita ufanye nini? Zikipungua kabisa. Pia usiseme nne nne kwa sababu utaunga mkono pande gani kule chini? Utaunga mkono sehemu gani? Kama hutaki nikufunze unaweza. Maudhui ndio muhimu. Si umeona hivyo kwenye insha? Kesho nitakueleza.